Kuna hii dawa inaitwa azithromycin ambayo ni common tunaita ni Azuma. Watu wengi wamekuwa wakiitumia vibaya, tunafanya kwamba wanakuwa wanafanya misuse kwa ajili ya kutibu UTI. Azuma au hii azithromycin sio dawa ya UTI kwa sababu UTI wengi wanakuwa wanasababishwa na bakteria ambayo inaitwa E. coli na Azuma haiko effective na huyu bakteria ambaye anaitwa E. coli, lakini pia Azuma ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kutibu respiratory infection. Hizi infection ambazo zinasababishwa na bakteria lakini zinaenda kuathiri mfumo wa hewa. Lakini mfano kuna hizi bronchitis, kuna pneumonia ambayo tunasema hii ni acquired pneumonia, lakini pia kuna tonsillitis. Hii ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kutibu changamoto kama hizi, lakini pia changamoto za masikio, maambukizi ya masikio, Azuma inafanya kazi vizuri sana, na changamoto za ngozi, Azuma inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo unapokuwa umetumia Azuma au azithromycin kwa kuhisi unatibu UTI, huenda unaweza kuwa una infection ambazo tunasema hizi ni magonjwa ya zinaa, labda una gonorea, hii pia inaweza ikatibika na Azuma. Yaani tunasema Azuma ni sehemu ya matibabu ya gonorea. Kwa hiyo unapokuwa unaona umepata miwasho au unatoka uchafu ukatumia Azuma na ukapona, huenda haikuwa UTI, ilikuwa ni huo ugonjwa mwingine ambao Azuma inakuwa effective nao. Hivyo matumizi ya Azuma yanatakiwa yawe kwa kufuata ushauri wa daktari na mfamasia. Usijitibu peke yako ukihisi unatibu UTI. UTI na tunasema UTI ipo katika makundi mawili, kuna UTI ya juu na UTI ya chini, yaani UTI ambayo inaathiri figo na UTI ambayo inaathiri kibofu na mrija ambao unatoa mkojo from kibofu kwenda nje, hii ni urethra, ni tofauti kabisa kwenye matibabu. Na matibabu ya UTI siwezi kuyasema direct kwa sababu matibabu ya UTI ya mtoto mdogo na ya mtu mzima, lakini pia ya mtu ambaye ananyonyesha au mjamzito ni tofauti, kwa sababu hizi dawa, kuna dawa ambayo ni salama kwa mama mjamzito, lakini kuna dawa ambayo ni salama kwa mtu wa kawaida ambaye sio mjamzito au anayenyonyesha, lakini kwa mama inaweza isiwe salama. Hivyo tunatibu kulingana na mgonjwa. Tunasema kwamba kwenye matibabu tunatibu mgonjwa as an individual. Dawa fulani inaweza kufanya kazi kwako vizuri, lakini kwa mtu mwingine isifanye. Hivyo pima kwanza UTI, hakikisha kwamba wewe una maambukizi ya UTI, then ndio utumie dawa sahihi kulingana na ugonjwa wako na mwili wako, ambapo utaipokea dawa hiyo.